Yes, kwa habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Agosti 23 mwaka 2024, yule aliyetambulika kama Afande, yule aliyewatuma vijana takriban wanne kumbaka binti wa Yombo Dovya, Dar es Salaam, atapandishwa kizimbani ili kusomewa mashtaka. Ikumbukwe, kikundi cha vijana watano tayari wako chini ya jeshi la polisi na kesi yao iko mahakamani kwa kosa la kubaka na kulawiti. Sasa inasemekana kuwa vijana hao bwana walitumwa na afande, yani huyo afande ni mke wa mwanaume anayesadikika kutoka kimapenzi na binti wa Yombo. Kiufupi, binti wa Yombo alikuwa anachepuka na mume wa mtu. Sasa ambaye mume wa mtu ndio huyo mume wa huyo afande. Bwana, hizo ni fununu, lakini baada ya hii kesi tutafahamu yes which is which. Afande mwenyewe ndio huyo hapo, anaitwa ASP Fatma Kigondo. Sasa wakili Paul Kisabo amefungua kesi ya jinai dhidi ya afisa wa jeshi la polisi ASP Fatma Kigondo ambaye inasadikika aliwatuma vijana kwenda kufanya ubakaji kwa mchepuko wa mume wake. Nimekuletea umuone hapo huyo afande, kama ulikuwa humjui basi ndio huyo, lakini tumejaribu kumtafuta kwa undani kwenye accounts mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini hazikupatikana, inavyoonyesha kwamba zimefutwa, lakini mimi sifahamu. Mwafaka wa hii kesi utafafanua kama ni yeye aliyewatuma hao vijana au sio yeye. Kama ni yeye, basi sheria itachukua mkondo wake, na mkondo wake ni kifungo cha miaka 30 au kifungo cha maisha kabisa. Ingawaje mshtakiwa huyu anadai kuwa amekataa kwamba sio yeye aliyehusika kuwatuma hao vijana dhidi ya ubakaji. Na familia ya afande huyo Fatma Kigondo imekuja juu ikidai kwamba kufanya hivyo ni kumdhalilisha huyo mwanamama. Sasa mimi na wewe hatufahamu hili, lakini mwisho wa hii kesi mahakama ndiyo itakayotoa mchanganuo. Mbivu na mbichi itafahamika mwisho wa kesi. Lakini la kuongezea pia, ikumbukwe Agosti 20 mwaka 2024, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilisema kitaweka mawakili maalum watakaofuatilia hatua zote za hii kesi iliyofunguliwa na jamhuri ili kuhakikisha binti anapata haki yake. Kwa hiyo hiki chama cha wanasheria ndicho kinasimamia hii kesi kwamba lazima haki itendeke. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, ndani ya hizi siku 5 zimetangazwa, basi hatima ya hii kesi itafahamika na yanayokuja huko mbele basi mimi nitakufahamisha zaidi. La msingi be linked hapo chini, kama hauja subscribe subscribe ili usipitwe na exclusive na drops zijazo. Mimi ni Lee.